Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika faida ya hili kongamano ni kukutana na watu tofauti tofauti, lakini mimi leo nafurahi kukutana na dadangu Fatma binti Musa. Mwenyezi Mungu ambarikie, Mwenyezi Mungu amzidishie katika juhudi zake. Huyu dadangu mmoja katika juhudi naona apenda si kuhimiza, lakini kuwatuliza wale ambao kwamba wanaona kuolewa zaidi ya mmoja, yani ukewenza, si tatizo katika ndoa, bali ni maisha katika ndoa. Kwa nini ukaamua ufanye jambo kama hili?
Naam. Niliamua kufanya jambo kama hili baada ya kuona wanawake wengi wa Kiislamu wanauchukia ukewenza bila sababu ya msingi. Wanachukia kwa sababu wanachukia tu. Lakini wanawake hao hao wengi wako tayari waume zao wazini, lakini wasiwaolewe wake. Tena wako tayari kwa kutamka sasa, kwa mimi ni afadhali awe na vimada 10 kuliko awe niwe na mke mwenzangu. Sasa hili mimi niliona kwamba ni tatizo kubwa ambalo lipo katika jamii yetu. Kwa ndio maana nikaamua nichukue fursa mimi nikiwa kama mfano. Kwa sababu mtu mara nyingi unapolizungumza anakuambia wewe mwenyewe vipi? Mimi ni kama mfano, sisi tupo wanne na maisha yako vizuri kabisa.
Nikuulize dadangu, wewe umelikubali, umelifurahia?
Yote mawili.
Kwa maana nasema waridhia kwa mke wanne au wajivunia kuwa mke wanne?
Mimi ni mke wa kwanza katika wake wanne na ninajivunia kwa hilo.
Je, ni wewe ulimshawishi mumeo aengeze au ni mume alipoengeza ukafurahia?
Sikumshawishi, lakini alipolileta kwangu nililipokea vizuri kabisa.
Je, unawashawishi watakao kuoa lazima wawashawishi waume zao wake zao mwanzo au waoe kisha wawaelezee?
Inategemea na aina ya mke mtu aliye naye. Kama aina ya mke aliye naye anaona kwamba akimwambia kabla haitakuwa na shida, basi amwambie kabla. Lakini kama aina ya mke aliye naye anaona ni bora alifanye kwanza kisha ndo amwambie, afanye hivyo, kwa sababu sisi wanawake tunatofautiana. Kuna wengine ukimwambia kabla huoi shehe.
Kwa mtazamo wako wewe dada Fatma, wanawake ni wengi au wanaume ndio wengi?
Kiuhalisia hata takwimu zinaonyesha wanawake ni wengi kuliko wanaume.
Mimi niseme nimefurahi sana na nimepata faida nyingi sana. Sijui na wewe mwenzako utaelezea nini au una swala gani unapenda kuniulizia?
Mimi nimefurahi sana kukutana na wewe live. Nilikuwa nakusikiliza sana na kufuatilia na ninajifunza mengi. Kwa kweli mimi katika mada zangu nyingi huwa sitoi bila kuwasikiliza mashehe zangu wakubwa. Kuwasikia wao wamesema nini. Je, lile ninalofahamu mimi ndio wao wanavyolieleza? Maana katika kusoma tumezidiana. Kwa huwa nawafuatilieni sana na ninajifunza.
Mimi ni kuombe unipe nasaha, unanipa msaada gani?
Nasaha kubwa ambayo ninakupa ni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Utanikubali na mimi nikupe nasaha?
Na itakuwa vyema.
Furahi ukikosolewa, hata kwa makosa. Hata mtu amekukosoa kwa makosa, furahi. Na anayekukosoa anakupeleka, anayekusifu anakubakisha pale pale. Asante, nafurahi sana. Na pia natoa shukrani kwa ndugu zetu Riyadh TV na nyingineo. Napenda kuwashukuru sana, ila tafadhalini wenye TV, kuna ujumbe huwa haukukusudiwa, kuna na ujumbe uliokusudiwa. Msichukue isiokusudiwa mkaifanya ndio mada. Chukueni uliokusudiwa ndio muifanye mada. Asanteni.